Wamecheza timu ya benki ile. Wanaume wanacheza na timu ya Libya, Tripoli. Mtu anacheza na timu ya benki ile, benki ya Posta. Benki ya biashara. Timu gani hiyo? Zambia wenyewe hawajitambui.
Wanakuambia jana wamepata goli moja ila lakini hawana furaha. Ni kweli?
Ni kweli hawana furaha. Goli wenyewe tia maji la kupewa.
Unadhani kwa nini hawana furaha?
Hawana furaha kwa sababu ushindi si wao. Wao wanajua ushindi ni batili, ule ni haramu. Hawakupata kwa jasho lao.
Leo ni ubaya ubwela.
Leo ubaya ubwela. Hapa Azam kaja kujimaliza.
Leo ni pira biriani au pira ice cream?
Leo pira biriani, tena biriani lilokolea masalo.
Azam mnawaambia.
Kwani ni Azam akachagua Unguja?
Alisema
Enda uwanja wote kama kuja Unguja, Unguja anamalizwa.
Walisema kwamba Simba huo mnamuonea sana katika uwanja wa Mkapa.
Nakwambia hapa ndipo anapigwa vibaya zaidi hapa.
Kitazimuka baadaye.
Kabisa hapa Azam ndo kajimaliza kabisa.
Kwa hiyo nyie unawaambia waje na Panado kabisa uwanjani.
Wale Panado, wale na chloroquine. Yaani Azam kuchukua mchezo ule kauleta Zanzibar. Anasema anafuata mashabiki, anashabiki Zanzibar Azam. Unamjua shabiki wa Azam wewe? Angalia ziko jezi za Azam hapa. Huku akaja kujimaliza, kaja kujitia kitanzi. Simba hapa ndio timu kubwa Tanzania. Ndio iliyotusababishia kupata timu nne ushiriki kimataifa sababu ya Simba. Baba lao. Kabisa kabisa.
Na Azam mlimpeleka kimataifa lakini
Tumechukua kimataifa lakini katutukanisha kule, katuadhirisha. Tulisema, tulimwambia nenda ndugu yetu kidogo kaonje, lakini hana mpango wote. Karudi hapa habari kaenda kututukanisha, kututia aibu.
Wanaambia wao wana Faisal.
Wana Faisal, Faisal leo jana anatia mkataba na Simba hapa. Anamalizana na Simba leo. Faisal leo anamalizana na Simba hapa. Taarifa za uhakika hizo.
Anapewa mkataba.
Anapo mkataba hapa. Kabisa.
Hiyo ni exclusive.
Baada kashamaliza kila kitu bwana, kashakutana na Mo, leo Faisal hapa anaanguka Simba.
Kwa leo anachezea ngapi mtu?
Tunapiga 3-1 kama zile za Al Ahli Tripoli. Hatuna nyingi sisi. Kila mmoja tunampa kwa dozi yake. Kila mgonjwa anatumia dawa kwa dozi yake alopangiwa.
Striker refu kuliko goli lipo pale. Mukwala.
Mukwala. Kuna Ateba.
Na Kibu Dennis.
Kibu Dennis mkaraji. Atakana mpaka Azam hapo.
Jeni Ahoua.
Jani huwa, yani kuna kikosi cha kimataifa.
Alafu nje mna Fadlu Davids kocha.
Nakwambia hiyo Simba safari hii kila mtu atakimbia. Kila mtu atakimbia, atakuja Unguja na Unguja anauliwa.
Kwa hiyo mmerudi kwenye himaya yenu.
Tumerudi katika kiwango kupita. Simba ile iliyocheza na Nkana Red Devils ndio hii ya sasa hivi.
Simba ile ya misimu minne mfululizo.
Ndio. Ya misimu minne mfululizo ndio hii.
Kwa hiyo mwaka huu tutegemee kuona mnanyanyua kwa hapa.
Kabisa kabisa. Hatuna mwakilishi mwingine Tanzania isipokuwa Simba.
Kwa mwaka huu mnanyanyua.
Wote tia maji, tia maji tu hao.
Mwaka huu mnanyanyua kwa hapo bingwa wa kwenu.
Ubingwa wa kwetu tena hatuwachi kwa miaka 5. Kabisa.
Kwa atasota sana.
Simba iko vizuri ndugu yangu. Hatuzungumzi kiutani. Simba iko vizuri. Simba ilitusababisha kupata timu nne ushiriki kimataifa sababu ya Simba, lakini hafadhiliki wale.
Wanasema kwamba nyie mmesajili sana wachezaji wengi, kwa hiyo hamna muunganiko.
Hatuna muunganyiko. Muunganyiko kama kamuuliza Tripoli. Kaja na mabao saba, kapigwa na mabao yake. Hata muunganyiko wa nini? Muunganyiko gani anahitaji? Yakaja kucheza na timu ya PBZ hapo ya benki ya Zambia. Umeona hali yenyewe ile. Zambia na mpira wapi na wapi? Kama Zambia kuna mpira vya vita vikaweko wapi? Njaa ikaweko wapi?
Hebu watumie salamu Azam.
Tunatumia tu salamu kwa sababu Azam sisi ni ndugu zetu, ni wenzetu. Hatutawapiga kipigo kile cha kutisha. Lakini watapata kwa mujibu ya dozi ya mgonjwa anavyougua.
Goli tatu jamani, sio kipigo cha kutisha.
3-1 kiasi. Si kama panado tatu tu. Tatu kiasi.
Bwana, sisi tunawatakia kila la heri.
Asante sana, asante sana. Asante bana.